Naunganisha moja kwa moja, Waislamu wana hamu ya kumsikia mgeni rasmi leo ana lipi la kutufikishia. Hivyo ni muombe Imamu mkuu wa msikiti huu na shekhe baraza la mashekhe mtaa, Sheikh Nasoro Bumsindano, tafadhali, nafasi hii ni ya kwako, tunakuomba umkaribishe mgeni rasmi ili aweze kuongea na Waislamu. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu, kama ilivyo desturi, hata kama ukiwa ndio mwenyeji, lakini unapopangiwa jambo basi litekeleze kama lilivyo. Ama kazi niliyopewa ni kazi ngumu, alafu ni nyepesi kweli kweli, kwa sababu ugumu wake mtu ambaye anatarajia kumnyanyua kwangu mimi ni mkubwa kweli kweli, alafu ni mdogo kweli kweli. Umeona? Ni mkubwa kweli kweli, halafu ni mdogo kweli kweli. Sasa hapo mimi na nafasi zake zote mbili, na jina maarufu nataka kila mmoja alielewa akitoka hapa, huyu jina lake ni Nurul Balad. Huu ni mwanga wa mji, na ndio maana nimesema, nimetanguliza kwamba ni mtu mkubwa sana, lakini ukimwangalia yeye na mimi, nani mkubwa? Lakini sasa ndio hivyo, hapo nazungumza, japokuwa nimejikaza tu, ningemwambia wewe inuka tu bwana, lakini imeshindikana. Kwa hiyo Nurul Balad, nakuomba kwa heshima na taadhima, walioko hapa mbele ni waumini wa mtaa wako wa Nurul Balad. Kwa hiyo nakuomba usimame na uweze kuwafikishia hayo ambayo Mwenyezi Mungu atakayekuwa amekujalia, na akuongoze kwa yote yaliyokuwepo hapa. Yakiwa mazuri basi yatakuwa chini yako, na yakiwa mabaya yatakuwa chini yako, lakini mimi najua yatakuwa mazuri kuliko tunavyotegemea. Baada ya kusema hayo, ni kuombe unyanyuke sasa uongee na waumini walioko mbele yako inshallah. Tafadhali Sheikh, karibu. Allahu Akbar, Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waheshimiwa viongozi kwa ngazi zote tulizotambulishwa katika hafla hii, waheshimiwa sana waumini, kina baba na kina mama, leo hii kidogo mshereheshaji wetu alisahau kuwapa haki zao waumini kutoka katika misikiti mbalimbali, kutambua uwepo wao, kusimama kwao na kushuhudiwa na Waislamu wenzao, ndiko kushuhudiwa kwao Na malaika ndio kushuhudiwa kwao na Mtume Muhammad, na ndio kushuhudiwa kwao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna haraka, hili ni letu. Naomba nitumie fursa hii, mniwie radhi kwamba nitumie fursa hii ya kuleta changamoto hii ya kusimama kwa waumini, na tumekaa muda mrefu, inawezekana kusimama kule kusaidia kunyoosha misuli kidogo, mambo yakaendelea vizuri. Imekuwa ni kheri na kila mmoja ametoa salamu kwa bashasha, na wote tumepata thawabu za kusalimia na kuitikia salamu. Baada ya hili, napenda kuchukua fursa hii kuwaambia Waislamu wote, kina baba na kina mama, kwamba jambo tunaloendelea kulifanya ni miongoni mwa mambo matukufu. Kwa nini nasema ni mambo matukufu? Nasema ni mambo matukufu kwa sababu kuna waliotangulia kabla yetu yaliwashinda. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakirimu kwa fadhila nyingi kuliko umma huu. Wapo waliojaliwa kuishi umri mrefu zaidi, ni moja takrima hiyo, miaka 600, miaka 1000, miaka mpaka 2000. Wapo wenzetu waliishi, lakini wakajaliwa atia mbalimbali, vipawa mbalimbali, wakashindwa kuvitumia. Lakini moja ya sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuupa uzito umma huu na kuufanya kuwa ni umma bora ni pale aliposema kwa kuwasifia almuttaquna ni wale ambao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wacha Mungu. Mungu ameusifu umma huu ni wacha Mungu kwa dalili alizosema kwamba utawajua kwa alama zifuatazo. Kwanza ni wale wenye kuamini mambo ya ghaibu, madhali tu yamesemwa na Mwenyezi Mungu au yamesemwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata mmoja kati yetu hapa, sio sisi wala baba zetu wala babu zetu wala bibi zetu wala nani aliyeshuhudia kumuona Mwenyezi Mungu kwa jicho, yupo? Wala hakuna hata mmoja kati yetu aliyeshuhudia kumuona Mtume Muhammad kwa jicho, yupo? Sasa kama tunadanganywa, tunaambiwa kuna Mungu, kama tunadanganywa na tunaamini, kama tunadanganywa tunaambiwa kuna mtume, lakini tunaamini, kama tunadanganywa je? Sasa hii sifa ya watu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumuona na wakaamini uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama bila kumuona, mtume ambaye alithibitisha kuutangazia umma kwamba ameshukiwa na malaika Jibril akiwa katika Jabal Hira, kwamba kuja kumpa taarifa kwamba Muhammad, Mwenyezi Mungu anakuletea salamu na ninakupa habari njema kwamba Mungu amekuteua wewe kuwa ni mtume wa akhiri zamani, kwa kuletewa malaika Jibril, malaika ambaye hakuna hata sahaba mmoja aliyomuona ila kwa mtihani. Siku moja alikuja malaika Jibril akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na sahaba zake msikitini katika darasa zake za kawaida. Akaja akafika anasalimia, fa asnada rukbatahu ala rukbatai ala rukbati rasul, akafika anakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume, halafu akaanza kumuuliza maswali mbalimbali ya kuhusu dini. Alikuja katika sura ambayo maswahaba wote, kwa mfano sisi hapa wote ni watu wa Shinyanga, Ni watu wa mji mmoja, wote kwa namna moja au nyingine tumewahi kuonana zaidi ya mara tano mara sita katika mizunguko ya kimaisha. Lakini akija akatokea mtu hapa ambaye hatujamuona, kila mmoja atajua kwamba huyu ni nani, ni mgeni. Mgeni huwa ana alama zake. Lakini ujio wa Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya maswahaba walisema la yura alaihi athar safar, kwamba tulivyomuona mgeni yule kwa alikuwa haonyeshi alama zozote kwamba huyu mtu labda ametoka safari ya mbali, labda ana uchovu, ana vumbi vumbi, ana nini, amekuja smart, ni mtu ambaye hawajui ametoka wapi, ni mgeni kabisa katika macho yao.